Bwana Yesu kazaliwa, tumwimbie kwa furaha. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu kazaliwa, tumwimbie kwa furaha. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu kazaliwa, tumwimbie kwa furaha. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu kazaliwa, tumwimbie kwa furaha. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu kazaliwa, tumwimbie kwa furaha. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana alipokwisha kubatizwa, mbingu zilimfungukia, Roho akashuka kwa mfano wa njiwa na kukaa juu yake. Na tazama, sauti ya Baba ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa anipendezaye. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
God is good And all the time.
All the time. God is good.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Leo tunaadhimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ndio siku ya mwisho ya kipindi cha Krismasi. Kesho tunaanza kipindi cha kawaida, na tunapohitimisha sikukuu ya Noeli au ya Krismasi, tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake. Tunaendelea kumshukuru pia kwa zawadi ya mwaka huu mpya, na tunaomba uwepo wake uendelee kuwa pamoja nasi, atujaze neema na baraka zake kwa mwaka mzima. Katika misa hii tamwombea pia kijana Kelly Warui. Mungu amtangulie, Mungu azidi kumtia nguvu na kumpigania katika maisha yake. Vile vile tumwombee mama yake Esther Warui, ili katika mambo yote Mwenyezi Mungu aweze kumtia nguvu na kutembea pamoja naye. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtangaza rasmi Kristo kuwa ndiye mwanao mpenzi hapo alipobatizwa katika mto Yordani na kushukiwa na Roho Mtakatifu. Uwajalie uliowafanya wanao kwa kuzaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu, ili wadumu daima katika upendo wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: Huyu ndiye mtumishi wangu ninayemtegemeza, mteule wangu. Moyo wangu unapendezwa naye. Nimeweka roho yangu juu yake. Atawajulisha mataifa hukumu ya haki. Hatalia wala hatapaza sauti, wala hatapiga kelele katika njia za miji. Hatafunja mwanzi uliokunjika, hatazima udhambi unaosimika, bali ataleta haki kwa uaminifu. Hatasimia wala hatakata tamaa, mpaka atapoweka hukumu duniani. Na nchi za pwani zitangojea mafundisho yake. Mimi Bwana nimekuita kwa ajili yake. Nimekushika mkono, nimekuumba nikakuweka kuwa agano la taifa na mwanga wa taifa, ili kuwafumbua vipofu macho, ili kuwaondosha vifungoni waliofungwa, na kuwaondosha gerezani wale wanaokaa gizani. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Maneno ya kiitikio. Umsifu Bwana, ee roho yangu. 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 Ee Bwana Mungu wangu mkuu sana, umejivika fahari na adhama, umejivika mwanga kama vazi, umetandaza anga kama hema. Umsifu Bwana, ee roho yangu. Umeweka nguzo za ghorofa zake juu ya maji. Umefanya mawingu kuwa gari lako. Umekwenda juu ya mbawa za upepo. Umefanya pepo kuwa wajumbe wako, na ndimi za moto kuwa watumishi wako. Umsifu Bwana, ee roho yangu. Ee Bwana, jinsi gani zilivyo nyingi kazi zako, zote Dunia imejaa viumbe vyako. Bahari iko kule, kubwa na pana sana. Ndimo mlivyo viendavyo bila idadi, viumbe hai vidogo na vikubwa. Umsifu Bwana. Hao wote hukutazamia wewe, uwape chakula kwa wakati wake. Wewe uwapa na wanakiokota. Wewe unakujua mkono wako, na wanashiba mema. Umsifu Bwana. Ee roho yangu, ukiuficha uso wako, wanafadhaika. Ukiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Ukipeleka roho yako wanaumbwa, na unafanya upya uso wa nchi. Umsifu Bwana. Ee roho yangu.
Somo la pili, somo katika kitabu cha Matendo ya Mtume. Siku zile Petro alifungua kinywa akasema, hakika sasa nimeng'amua ya kuwa Mungu hana ubaguzi, bali katika kila taifa mtu yeyote mwenye kumcha yeye na kutenda yaliyo haki hukubaliwa naye. Mungu aliwapeleka wana wa Israeli neno lake, na huyu Yesu Kristu aliye Bwana wa wote. Mmemjua yaliyotukia katika Uyahudi wote kuanzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na nguvu, na jinsi alivyozunguka katika nchi yote akitenda mema na kuwaponya wote walioonewa na Shetani, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Tusimame kwa shangilio la Injili. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yohane alisema, anakuja mmoja aliye na nguvu kuliko
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule watu walishikwa na udadisi, wote wakajiuliza mioyoni mwao kama huyu Yohane ni Masia au sivyo. Yohane akawapa wote jibu akisema, mimi nawabatiza kwa maji tu, lakini anakuja mmoja aliye na nguvu kuliko mimi, hata sistahili kufungua ukanda wa viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Baada ya watu wote kubatizwa na Yesu pia kubatizwa, alipokuwa katika kusali, mbingu zilifunguka na Roho Mtakatifu akamshukia katika umbo la kiwiliwili mfano wa njiwa. Tena sauti ikatoka mbinguni ikinena, wewe ndiwe mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe. The people are filled with expectation and all were asking in their hearts whether John might be the Christ. John answered them all, saying, I am baptizing you with water, but one mightier than I is coming. I am not worthy to loosen the thongs of his sandals. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. After all the people had been baptized, and Jesus also had been baptized and was praying, heaven was opened, and the Holy Spirit descended upon him in bodily form like a dove. And a voice came from heaven, "You are my beloved Son, with you I am well pleased." Injili ya Bwana. God is good. All the time. And all the time. God is good. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Basi leo kama nilivyosema ni sikukuu ya ubatizo wa Yesu Kristo. And I would like to start by saying a few words in English because of those who don't understand Swahili. We have heard the first reading from the prophet Isaiah, and he talks about the servant of Yahweh. The servant of Yahweh, or the servant of God, is a mysterious figure appearing in the second part of the book of Isaiah. Is mentioned several times. And the first Christians came to identify this servant of Yahweh with Jesus Christ. This identification took place after the death of Jesus Christ. His disciples were completely upset by the fact that the life of a good and just person had ended in a total failure. They found in the book of Isaiah the story of the servant who is unjustly condemned by the very people that he wanted to save. They understood that God does not save people through force, power, and violence, but rather through kindness, respect for others, and by giving up his own life. Today's first reading talks of the call of this servant. God chose him because he was pleased with him. He was endowed with the force of the Lord and with his Spirit because he was entrusted a great and difficult mission. The mission ahead of him was not easy. He needed strength of the Holy Spirit. The servant Has to bring true justice to the nations. He will spread the knowledge of God and God's message of love over the whole world. He will not behave like the powerful in the human society. He will not shout. He will not raise his voice in the streets. He will not destroy what is already failing or falling down, but he will try to recover and to repair it. He will be the light of the nations. He will open the eyes of the blind. He will free captives or prisoners from prison and those who live in darkness from their dungeon. Jesus accomplished the whole of the prophecy about the faithful servant of God. So we can easily understand him as the servant of God. We can identify him with that servant in the prophecy of Isaiah. The second reading is part of the speech of Peter in the house of somebody called Cornelius. That was in Caesarea. And the early church was confronted by a thorny problem that caused a lot of divisions. Cornelius was a pagan. He was not a Jew. He converted to Christianity and he became the first pagan to be baptized. So Peter is giving a speech or testimony in the house of Cornelius. And one of the things that became a problem in the society or in the community at that time was whether baptism could be administered to pagans or just to Jews. Peter was at first against admitting pagans into Christianity, but when he was enlightened by the Holy Spirit, he understood that before God, all people are equal. God has no favorites or favorism, and we find that in the book of Deuteronomy. All those who believe and practice charity are acceptable to him. So the speech gives a short summary of the life of Jesus Christ. God anointed Jesus with the Holy Spirit and with power. He went about doing good everywhere and curing all who had fallen into the oppressive power of the devil. In the gospel that you have just heard, we find John the Baptist. And John the Baptist was a severe and threatening prophet. He was the last prophet to prepare people for the coming of the Messiah. So he announces the coming of the Messiah who will purify the world. John the Baptist shares the expectations and thoughts of his own people. So using words and images that the Jews could understand very well. All are convinced that both injustice and sin are overwhelming, and God is about to intervene to straighten things up. John proclaims this intervention as impending, it's imminent, it's coming very soon. God will come with the Holy Spirit and fire. He holds a winnowing fan in his hands, and he will separate the good grain from the chaff, that is, the good from the wicked. And he will burn the wicked mercilessly in a fire that will never go out. When we compare the signs of the Messiah proposed by John the Baptist with the signs mentioned in the first reading, we notice some differences. In the first reading, there was no mention of violence, no intolerance, no aggression, no noise, but only patience, respect for all, help for those who are having difficulties, respect and aid For the broken reed, hope for those who are like smoking wicks. Luke tells us that Jesus was baptized with all the people as one of them. He was among those who were baptized. So right from the start of his mission, Jesus is on the side of the sinners. He is not judging them. He is not despising them. He is not showing contempt. He shares their condition of servitude and moves with them towards freedom. Our communities ought to be sympathetic with human frailty. Give courage to those who have gone wrong and help them to recover. According to Luke, Jesus was at prayer when he received the Holy Spirit. So, why was Jesus praying? Did he really have to pray? He did pray, and he prayed a lot. If Jesus was praying and he was God and man, we as human beings ought to pray even more. He needs, as we need, to examine with the Father the events and plans of his life. He wants to discover the will of God and to get his light and strength to keep doing what he wills every moment, what God wills, not what we will, but what God wills. And we discern the will of God through prayer and reading the scriptures. As we read the Bible, we get to know the word of God or the will of God. As we pray, we get to discern and to know what God wants. If Jesus felt the need to pray in order to remain faithful to the Father, how could we pretend to know the will of God without prayer? How can we survive without prayer if Jesus gave us such an example? How could we find the power to overcome our passions, emotions, and feuds? How could we forgive and love our enemies if we do not join God in prayer? We have heard of heaven's opening. What's the meaning of the opening of heaven? The Israelites thought that the heaven had been closed because God was bitter about their sins and infidelity. Jesus signals the opening up of heaven, and now it will remain open forever. It will not be closed again. God is no longer far. He is in the world with us. He has taken flesh like us. He walks at our side. He is one with us. He's Emmanuel, God with us, walking with us, living with us every day. The Baptist had promised the coming of the Holy Spirit like a devouring fire. The symbol of fire is substituted by the dove. That means affection, kindness, bounty, and so forth. The Spirit is not a violent force that attacks sinners to destroy them. He doesn't come like a lion. He is humble. He is gentle. He is kind. The voice from heaven tells us who Jesus is in the eyes of his Father. He is the beloved Son. And we all can become God's beloved children. If we want to find out what God thinks or how he acts, what are his plans, and how he puts them into practice, all we have to do is to look at Jesus, because he is the face of the Father. He is the perfect image of God the Father. If you want to know God the Father, look at the Son. Look at how he conducts himself, how he behaves, what he says, the people he interacts with, what he teaches. Then you can easily know the Father through the Son. Basi leo ikiwa ni Jumapili ya ubatizo wa Bwana na siku ya mwisho katika kipindi hiki cha Krismasi. Tumesikia somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya, na Isaya anaongea juu ya mtumishi wa Mungu asiye na jina, hana jina. Kwa hiyo hata wewe au mimi unaweza kuwa huyo mtumishi wa Mungu. Na usiwe mtumishi wa ovyo ovyo, hapana, uwe mtumishi mwaminifu wa Mungu. Sio mtumishi tu, hapana. Watumishi ni wengi, ni wa aina nyingi, lakini huyu ni mtumishi mpole, mnyenyekevu, mtumishi mwaminifu, hana jina. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuwa huyo mtumishi, hata mimi naweza kuwa huyo mtumishi. Wakristo wa kwanza walikuja kuelewa kwamba huyu mtumishi wa Mungu si mwingine ni Yesu Kristo aliyetabiriwa miaka zaidi ya 700 kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Isaya alimuona kwa mbali. Na wale Wakristo wa kwanza walikuja kuelewa huyu mtumishi wa Mungu ni nani baada ya kifo cha Yesu Kristo. Walipoona jinsi ameteswa na kufa kifo cha kikatili, na alikuwa mtu mzuri, mtu mwema, aliyetenda mema kila mahali na aliyekuja kuwaokoa watu, lakini cha ajabu aliyokuja kuwaokoa ni hao hao waliomuua. Sasa wale Wakristo wa kwanza baada ya kutafakari na kuchambua maandiko, ndipo akakuta katika unabii wa Isaya huyu mtumishi wa Mungu aliyeteswa bila sababu. Na walielewa kwamba kwa kuokoa Mungu hatumii nguvu, Mungu hatumii vita, anatumia upole, unyenyekevu na anatoa uhai wake kwa ajili ya watu. Mungu amemchagua huyu mtumishi kwa sababu amependezwa naye. Nawe pia ukimpendeza Mungu atakuchagua, atakuteua. Na Mungu anapenda kila mtu. Mungu hachukii mtu yeyote, wala hana ubaguzi. Na huyu mtumishi atawaletea mataifa hukumu ya haki. Atawafundisha watu upendo wa Mungu na atarekebisha kile ambacho kimeharibika. Atakuwa mwanga wa mataifa na atawaletea wokovu vipofu na wafungwa pia atawaletea uhuru. Somo la pili tumesikia ushuhuda wa Petro katika nyumba ya Kornelio. Kwa hiyo somo hili ni sehemu ya hotuba ya Petro katika nyumba hii ya Kornelio, aliyekuwa mpagani wa kwanza kubatizwa. Yeye hakuwa Myahudi, alikuwa mpagani, akakubali neno la Mungu, akakubali na akaamini habari njema, akabatizwa. Kanisa la kwanza lilipatwa na matatizo na mgawanyiko. Walikuwa wanaulizana, wapagani wanaweza kumpokea Roho Mtakatifu? Wapagani wanaweza kubatizwa na kuokoka? Wengi waliamini kwamba mpagani hawezi, lakini kuna wachache walioamini kwamba mpagani pia akilipokea neno la Mungu anaweza kuongoka na kubadilika na akapata wokovu. Petro mwanzoni alikataa kuwapokea wapagani. Baadaye yeye alikuwa Myahudi kamili. Baadaye, baada ya kuongozwa na Roho wa Mungu, alielewa kwamba Mungu hana ubaguzi. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Sheria ile sura ya 10, neno linasema yeye ni Mungu mkuu na mwenye nguvu na wa kuogofya, hapendelei wala hapokei rushwa, hapendelei mtu yeyote. Na katika somo hili la leo la pili, Petro ameelewa kwamba yeyote anayekuja kwa Mungu na kukubali wito wake anapokelewa naye. Mungu hana ubaguzi, ati huyu ni mweusi, huyu ni mwekundu, huyu ni mrefu, huyu sijui ni wa aina gani. Mungu hana upendeleo, Mungu hana ubaguzi.
Yeyote anayemkubali yeye anampokea. Petro alitoa historia fupi ya maisha ya Yesu Kristo katika nyumba hii ya Kornelio. Mungu alimtia Yesu Kristo mafuta na nguvu. Mafuta alipakwa na alitiwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu kazi aliyokuwa amepewa haikuwa rahisi. Alizunguka kila mahali akitenda mema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Yeye kila siku ni kutenda mema, kila mahali ni kutenda mema. Na sisi tunaitwa Wakristo ili tufuate mfano wa Yesu Kristo, tutende mema kila mahali, maneno yetu yawe ya kufaa, matendo yetu yaweze kumpendeza Mungu. Yohana Mbatizaji aliwatangazia watu habari ya ujio wa Masiha ambaye atautakasa ulimwengu. Yeye atakuja kama mwanga. Yohane alisema kwamba Mungu atakuja na Roho Mtakatifu na moto. Alisema mimi nawabatiza kwa maji, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Anashikilia pepeto au pepeo mikononi mwake, naye atatenganisha nafaka nzuri na makapi, yaani nzuri na mbaya, na atawateketeza waovu katika moto usiozimika kamwe. Ubatizo wa Yohane ulikuwa ubatizo wa toba. Watu watubu, wabatizwe ili waweze kumpokea Masiha. Sasa kama ubatizo wa Yohane ulikuwa toba, Yesu anabatizwa kwa nini? Yeye hahitaji kutubu, yeye hana dhambi, hana kosa. Kwa nini abatizwe? Yeye alibatizwa na watu wote kama mmoja wao. Tangu mwanzo wa utume wake, Yesu anaungana na wenye dhambi, anatembea nao, anakula nao, anawaita. Yeye haonyeshi dharau, anashiriki hali yao ya ubinadamu na kutembea pamoja nao kuelekea kwenye uhuru kamili wa wana wa Mungu. Sasa jumuiya zetu zinapaswa kuwa na huruma, kuwasaidia watu wanaopotea ili wapate kurudi. Sio kuwahukumu, hapana, ni kuwahurumia, ni kuwaombea, kuwasaidia wapate kurudi katika kundi la wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa nini Kristo alibatizwa? Kwanza, ubatizo wa Yesu Kristo unatukumbusha ubatizo wetu sisi wenyewe. Yeye alishiriki hali yetu ya ubinadamu. Alikuwa Mungu tangu mwanzo, akaja hapa duniani akachukua hali kama yetu, akatoa mwili. Pili, anatukumbusha pia tangazo lililotoka juu. Huyu ndiye mwanangu mpendwa, ninapendezwa naye. Tungesoma Injili ya Mathayo, anaongezea kitu hapo, msikieni yeye. Ni mwanangu mpendwa, ninapendezwa naye, msikieni yeye. La tatu, kuna kitu kinaitwa fedheha ya Kristo. Kristo aliaibishwa, akateswa mpaka kufa kifo cha msalabani. Na pamoja na kwamba alikuwa Mungu, alikubali yote kwa sababu ya unyenyekevu na upole, na kilichomleta hapa duniani aweze kukitimiza, wokovu wa ulimwengu. Ile ndio inaitwa fedheha ya Kristo. Na ubatizo unatufanya kuwa Wakristo. Ubatizo unatufanya kuwa watoto wa Mungu. We become God's adopted children. Huwezi kuitwa Mkristo kama hujabatizwa. Tunabatizwa ili tuweze kuingia katika kundi la wafuasi wa Kristo. Tuitwe Wakristo, tuitwe wana wa Mungu. Katika ubatizo tunampokea pia Roho Mtakatifu, na tumesikia Wakati Kristo alibatizwa, alishukiwa na Roho Mtakatifu na mbingu zikafunguka. Sasa ni nini maana ya kufunguliwa kwa mbingu? Waisraeli walifikiri kwamba mbingu ilikuwa imefungwa kwa sababu Mungu alikuwa na hasira juu ya dhambi zao na uasi wao. Naweza kusoma katika kitabu cha nabii Isaya ile sura ya 63 mstari wa 15. Wakati waliona kwamba Mungu amewakasirikia, na Yesu anaonyesha kufunguliwa kwa mbingu, na sasa mbingu itabaki wazi milele, haitafungwa tena. Mungu hayuko mbali na watu. Mungu hayuko mbali tena, yuko karibu sana na watu, yuko pamoja nasi, amechukua mwili kama sisi, anatembea pamoja nasi na anaona kila kitu tunachofanya. Mungu awatazame watu wake asiwasahau. Ndio maneno ya nabii Isaya katika ile sura ya 63. Mungu awatazame watu wake. Hata Mzaburi anarudia maneno hayo hayo. Mungu awatazame watu wake asiwasahau, awahurumie, afanye urafiki na watu wake. Mungu asiwe mbali, awe karibu na sisi na awe rafiki wa karibu. Mtakumbuka katika kitabu cha Mwanzo wakati wa yule mzee anaitwa Nuhu au Noa. Mnakumbuka ile mvua ilinyesha, mvua kubwa ya gharika. Wakati wa gharika kuu, hua au jiwa, dove, alileta jani. Wakati Noa alitaka kujua kama maji yamekauka, alimtuma njiwa. Njiwa alirudi akiwa amebeba jani. Na hilo jani kutoka chini linamaanisha kwamba amani imerejea. Ile sura ya 8 kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 12. Amani imerejea, maji yamekauka. Sasa mnaweza kuteremka, mnaweza kuendelea na maisha yenu. Huwa ni ishara ya utamu na upendo. Yesu haji kwetu kama kunguru. Unajua kunguru eh? Kunguru ni nani kwa Kiingereza? Eh? Is it an eagle or a crow? One of the two. Yesu Kristo haji kama kunguru, anakuja kama njiwa. Yeye ni mpole, ni mnyenyekevu. Haji kama simba, hapana. Yeye anakuja kwa utulivu. Kwa hiyo Yesu Kristo anakuja kwa upole na amechukua hali yetu. Anakuja kwa upole kama njiwa. Roho Mtakatifu vile vile haji kama simba. Yeye ni roho wa upole, ni roho wa utaratibu, hana fujo, hana vita. Hapana, anakuja kurekebisha. Kwa hiyo Yesu Kristo alikubali kubatizwa kwa sababu ya vitu vitatu. Kwanza, aliagizwa na baba yake, na yeye alikuwa mtiifu. Aliagizwa hivyo na baba yake kwamba achukue hali hiyo na afuate yote. Pili, alikuwa wakili wa wakosefu wote, as an advocate of sinners. Yeye alikubali kubatizwa ili aweze kuwa wakili wa wakosefu wote. Tatu, alitaka kuwapa wakosefu mfano wa unyenyekevu wa kweli na kitubio cha kweli. Kuna watu wanaitwaje? Mafarisayo, Wasadukayo, waandishi na makuhani pia, makuhani kama mimi hapa. Wale walikuwa watu wenye kiburi, walikataa kubatizwa, walikataa. Ubatizo ni watu wakosefu, sisi hatuna dhambi, sisi hatujakosea, tunabatizwa kwa nini? Kwa hiyo wenye kiburi, makuhani, Mafarisayo, waandishi walijiona wao wenye haki, hawakuja kubatizwa, hapana. Kwa hiyo Kristo anakuja kubatizwa Awape mfano wa unyenyekevu wa kweli na kitubio cha kweli, kwamba tukubali madhaifu yetu, tukubali dhambi zetu, tukubali kwamba tumemkosea Mungu, wakati mwingine tumewakosea wenzetu, tukubali kutubu, kuongoka na kubadilika. Yesu alitupa huo mfano. Yesu alibatizwa katika mto Yordani. Waisraeli wakati wanatoka Misri wakapita kule jangwani, walivuka mto Yordani ili waingie nchi ya ahadi, waingie katika uhuru wa kweli, uhuru wa wana wa Mungu. Waliongozwa na nani? Na Yoshua kuvuka ule mto Yordani, wakielekea nchi ya ahadi, wakielekea kwenye uhuru. Yohana Mbatizaji alipokuwa anabatiza pale mto Yordani, akikubatiza alikuwa anakuambia uvuke ule mto kwanza, kama ishara kwamba umeuacha utumwa wa dhambi, utumwa wa shetani, na umeingia katika uhuru wa kweli, uhuru wa wana wa Mungu. Sasa kwa lugha ya Kiyahudi, jina Yoshua na jina Yesu, hayo majina mawili ni kitu kimoja na maana ni ile ile. Hayo majina mawili yana maana moja, kwamba Mungu ni wokovu au Mungu anaokoa. Ndio maana ya Yoshua au Yesu. Yesu na Yoshua kwa Kiyahudi ni jina moja, likachukuliwa na Kilatini, likachukuliwa na Wagiriki, likapewa tafsiri ile ile. Kwa hiyo Yoshua, Yeshua, Yesu, Yesus ni kitu kimoja, ni jina moja. Na Yesu ndiye Yoshua mpya anayewaongoza watu wa Mungu. Yoshua aliwaongoza Waisraeli kuvuka mto Yordani kuelekea kwenye uhuru wa wana wa Mungu. Yesu Kristo naye anawaongoza wana wa Mungu au watu wa Mungu. Na baada ya kuvuka mto Yordani, Yoshua alijazwa Roho wa Mungu ili awaongoze wana wa Israeli. Na Yesu Kristo alipotoka majini, alipotoka kwenye maji, ndipo alishukiwa na Roho Mtakatifu. Nataka muangalie hapo, nataka nimalize ili muelewe kinachoendelea hapo, Yoshua na Yesu Kristo. Na Yoshua alijazwa Roho wa Mungu ili awaongoze wana wa Israeli kuingia kwenye nchi ya ahadi. Yesu Kristo naye amebatizwa na papo hapo amejazwa na amebatizwa mto ule ule Yordani, na amejazwa Roho Mtakatifu na mbingu zikafunguka kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Alipewa nguvu ili awaongoze watu na kuwaelekeza kwenye uhuru wa kweli, uhuru wa wana wa Mungu. Ule ndio uhuru wa kweli wa kutokutawaliwa tena na dhambi, kutokutawaliwa tena na ibilisi au na yule mwovu. Tutawaliwe na Mungu aliye baba yetu na muumba wetu. Tuongozwe na mapenzi ya Mungu na wala sio mapenzi yetu au ya mtu mwingine. Sasa tumebatizwa na kuitwa wana wa Mungu, wafuasi wa Yesu Kristo na wana wa Mungu. Tusiwaibishe ubatizo wetu. Tuishi kama watoto wa Mungu, tuishi kama wana wa nuru, sio watu wa giza. Tumesikia katika somo la kwanza, anayetuletea mwanga wa kweli ni Yesu Kristo. Amezaliwa kutuletea mwanga, ni mwanga ulioshuka kutoka mbinguni. Sasa tuwapatie wapagani na wasiobatizwa mifano miema ya kufuata. Yesu anatupatia mfano wa kusali daima. We have to be men and women of prayer. Tusali bila kuchoka. Yesu hapo anabatizwa na anasali. Wakati anasali ndipo aliposhukiwa na Roho Mtakatifu. Sasa bila kushirikiana na Mungu katika sala hatuwezi kupata nguvu za kuyashinda maovu, wala hatuwezi kupata nguvu za kuweza kuwasamehe na kuwapenda adui zetu. Tumwombe Mungu atujaze neema zake, atujaze Roho Mtakatifu kusudi tuweze kumpendeza kwa yote tunayoyafanya na tuwe mfano wa kuigwa na wale wasiomjua Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu wapendwa, tumwombe mkombozi wetu aliyeomba yeye mwenyewe abatizwe na Yohane Mbatizaji mtoni Yordani. Tumwombe neema ya kudumu siku zote kama wana wa Mungu.
Tuombe kwa sababu ya familia. Asanti Mwenyezi Mungu kwa familia. Tunakushukuru kwa vipaji vya familia. Tunakuuliza, bariki kila familia kwa upendo na amani na utulivu. Kuna zile zinapitia changamoto za aina mbalimbali. Tungekuuliza we Mwenyezi Mungu uingilie kati ili uwape amani na utulivu. E Bwana, utusikie.
Tunakuomba usikie.
Dear God, we praise and honor you for all you are doing in our lives each day, even in moments when we cannot see or comprehend your ways. Fill us today with the power of your Holy Spirit. Surround us with your joy, grant us wisdom, and remind us constantly of your abiding presence that brings us peace and rest. We ask your blessing upon our church, our families, and all the children. Lord, hear our prayer.
Lord, hear our prayer.
Tuombee kanisa. Mungu Baba Mwenyezi, Tunaleta kanisa zima mbele yako. Tunaombea Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu na mapadri na wale wote ambao wanaweza injili lako takatifu. Tunaomba Mungu Baba uweze kuwapatia neema, uweze kuwapatia nguvu ili waweze kueneza injili yako takatifu. Mungu Baba, tunaomba hata viongozi wengine wa kanisa wape nguvu, wape hekima ili waweze kutuongoza vyema. E Bwana, twakuomba.
E Bwana, twakuomba utusikie.
Tuombee nchi yetu. Mungu Baba Mwenyezi, tunaleta nchi yetu Kenya mbele yako. Tunaomba Mungu Baba, viongozi ambao umetupatia uweze kuwapatia hekima na busara, uweze kuwapatia nguvu, waweze kutuongoza kwa njia ifaayo, na mahali wanakosea Mungu Baba uweze kuwajulisha kwa njia iliyo ya haki. E Bwana, twakuomba.
E Bwana, twakuomba utusikie.
Tunakuomba uamshe roho ya umisionari katika vijana wetu wote, wajitoe kutenda kazi ya kuhubiri habari njema kwa watu, nao wabatizwa wote ambao ni watoto wa Mungu wawezeshe kujali na kuheshimu utu na haki za binadamu. E Bwana.
E Bwana, twakuomba utusikie.
Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu,
sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Bwana, tunakuomba uimarishe na kudumisha uzima wa roho ndani yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Vipaji vyetu vitakase, vibariki, uvipokee. Vitakase, vibariki, uvipokee. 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 Vipaji vyetu vitakase, vibariki, uvipokee. Vitakase, vibariki, uvipokee.
Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake takatifu.
E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea katika sikukuu ya kujidhihirisha kwake mwanao mpendwa, nayo matoleo ya waamini wako yageuzwe kuwa sadaka yake yeye ambaye katika huruma yake alitaka kuzifuta dhambi za ulimwengu, anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Katika mto Yordani ulianzisha kwa ishara za ajabu ubatizo mpya. Kwa sauti iliyotoka mbinguni ulitaka watu wasadiki kwamba neno wako anakaa kati yao. Tena kwa Roho Mtakatifu kumshukia kwa sura ya njiwa, ulitaka Kristo mtumishi wako ajulikane kuwa amepakwa mafuta ya furaha na kutumwa kuwahubiria maskini habari njema. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana,
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Roberto Bellarmino na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Richard, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako, na hasa walioomba tuwakumbuke katika ibada ya leo. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika Walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme wako, ili pamoja tushimbishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie kishawishini, bali utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe rohoni mwako.
Peane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Wateule wa Bwana, karibuni mezani pake, njooni Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi. Wateule wa Bwana, karibuni mezani pake, njooni Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi. Amewaandalia leo karamu takatifu, njooni mwili na damu yake, chakula safi cha roho. Amewaandalia leo karamu takatifu, njooni mwili na damu yake, chakula safi cha roho. Kwanza tujitakase nafsi zetu wenyewe, tukisha kutakasa tujongee meza yake. Wateule wa Bwana, karibuni mezani pake, njooni Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi. Wateule wa Bwana, karibuni mezani pake, njooni Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi. Amewaandalia leo karamu takatifu, njooni mwili na damu yake, chakula safi cha roho. Amewaandalia leo karamu takatifu, njooni mwili na damu yake, chakula safi cha roho. Karibuni mezani, Bwana awaalika kwenye karamu yake, enyi wenye moyo safi. Wateule wa Bwana, karibuni mezani pake, njooni Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi. Wateule wa Bwana, karibuni mezani pake, njooni Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi. Amewaandalia leo karamu takatifu, njooni mwili na
After communion. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Blood of Christ, inebriate me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me.
O Jesus, hear me.
Within thy wounds hide me. Separated from thee,
let me never be.
From the malignant enemy defend me.
At the hour of death, and close to thee lead me,
call me, that with thy saints I may forever and ever.
be praising thee
Amen.
Amen.
Tazama, Yohane alinena hivi juu yake, nami nimeona tena nimeshuhudia kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Tuombe. E Bwana, baada ya kushibishwa kwa kipawa chako kitakatifu, tunakuomba sana huruma yako, ili kwa kumsikiliza kiaminifu mwanao pekee tupate kweli kuitwa na kuwa wanao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Good afternoon, church. Good afternoon, Doris. So I'll be reading you the announcements. Today is January 12th, the feast of the baptism of our Lord. We'd like to thank Father Simon. Thank you, Father Simon, for the message you had for us today. Also, we'd like to thank St. Gabriel for animating the Mass, also the choir for the beautiful singing, and everyone else for coming today. We'd like to welcome any visitors who are here for the first time to stand up and tell us where they're from. Kama uko hapa mara ya kwanza, unaweza simama utueleze kule umetoka, jina lako na kule umetoka, tafadhali. We have
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa majina naitwa Miriam Waithera Njuguna. Nimetoka kutoka Kenya. Ni mshirika wa Mtakatifu Maria Molo katika kituo cha moto St. Francis. Nimetembea hapa kwa msichana wangu ambaye aliweza kuniita na akanifanya niweze kuja kuona wema wa Mungu pande hii, na pia kwa tunaishi upande wa Florida, lakini kwa wakati huu tuko hapa na tuko kwa sister in law anayeitwa Mary Waireri. Pia tukamuomba atuelekeze mahali tunaweza shiriki katika neno, na akatuelekeza hapa. Tumekuja na msichana na bibi ya kijana yake, na pia tukaweza kufika hapa. Tunaomba kupokelewa nanyi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Mimi naitwa Margaret Njuguna, mimi si mgeni, na najua kuna watu pengine wananijua, nilikuwa huku a few years ago. Alafu 2016 nikaenda Florida, lakini sasa tumerudi.
Okay, karibuni. Basi. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Waambie wajue, waambie wajue, waambie wajue, Bwana Yesu anawapenda na sisi twawapenda. Okay, karibuni sana. So our Swahili Mass is at 12:30 p.m. for the month of January. We still don't have a combined Mass. I also note that we do have English Mass Saturday at 4 p.m. and also Sunday at 10 a.m. Every evening, as from yesterday, we are praying the Jubilee prayer every day after Rosary. The prayer is posted on the church forum and on your Jumuiya walls. Rosary prayers are held daily at 7 p.m. over the phone line. A message from the youth ministry. This is for pertaining Sunday school and junior youth. Sunday school and junior youth classes are held every Sunday except when children are serving during Mass or on combined Mass days. To ensure a smooth transition to class, parents are kindly requested to bring their children to the front of the church. We are also in need of volunteers to help supervise the children's classes. Your support will be greatly appreciated. Regarding Bible study group, senior youth, that's ages 13 to 18, and young adult Bible study, young adults are 19 to 26. Prayer meetings will be resuming soon. If you're interested in joining, please register with Esther. Esther is with the Sunday school class. A meeting will be held next Sunday after Mass to discuss the schedule and next step. The Kenya Embassy in Washington is planning to come to Massachusetts in the month of May. If you need their services, please start the process online at the e-Citizens. Actual dates will be communicated soon. If you need help with the process, kindly see Robert after Mass. There are only 4 seats available for those who want to visit Sight and Sound theaters in July. Please also see Robert if you're interested. There'll be a meeting at 4 p.m. of the Jubilee Planning Committee downstairs. The hall will be arranged at 3:40. So the extended social hour is not going to be there. We're going to have social hour, but it won't be that extended because of the meeting. So this is a thank you note. This is from Sarah Mongai. We know Sarah Mongai lost her mom. We didn't announce this last Sunday, so I'm going to read it as it is. To my dear church family, thank you for being a source of comfort and strength to my family during the sudden demise of our beloved mom. Your prayers, kindness, and generosity during that time touched our hearts in ways you'll never know. We will forever be grateful for all you did. Thank you for being a blessing to our family, both in the U.S. and in Kenya. Please accept this thank you message from the Mungais and Moreidis family. Asanteni, Mungu awabariki. 2025 member registration is ongoing, and kindly take time to fill out the form. So far, 72 members have registered. Please use the cash app provided to make your Shepherd's Purse contribution. Look for the $ KCCF Boston with a map of Kenya, so that you make sure you're sending funds to the right account. If you're in need of help, kindly see your Jumuiya chair or our overall chair to see ways you can be helped. Next Sunday Mass will be animated by Saint Faustina. Also, there's also a message. This is regarding Father James Sangu. I think this circulated last month. We all know that Father Sangu was serving with us for several years, and now he'll be transferred from Malden to New York. Or he actually transferred to New York. And as a tradition, we usually send them with a gift that was going to be communicated to you where to send your gift if you didn't send the gift, and a deadline will be shared as well. So please note that. That's it for the announcements. I hope you have a blessed Sunday and a blessed week ahead. Thank you.
God is good and All the time. Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri kama sijakosea, kwa ajili ya kumwaga Father James, namba zitolewa za Kirui na Damaris. Is it Robert? Yes. Namba hizo mbili ya Kirui na Damaris. Ningeomba kwa sababu alishahama, tulichelewa kufanya hivyo. Alihama tangu tarehe 28 Disemba. Tulitakiwa tumpe zawadi wakati tunamwaga, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo ningeomba tukamilishe utaratibu huo ndani ya wiki moja ikiwezekana. By Sunday tuwe tumemaliza. Ametuhudumia kwa miaka kama 5 kama sijakosea. So ni vizuri kuonyesha moyo wa shukrani. Tumetangaziwa hapo na Doris kwamba mwezi huu ni wa kujiandikisha. Tuko wengi zaidi ya 72, kwa hiyo bado leo ni tarehe ngapi? 10 na ngapi? 12? Tukiweza kumaliza zoezi hilo haraka iwezekanavyo ni vizuri, kwa sababu tunaingia kwenye maandalizi ya uchaguzi kwenye jumuiya, kwenye vyama vya kitume, viongozi wa kanisa na kadhalika. Hataweza kuanza kabla hamjamaliza kujiandikisha. Kwa hiyo naomba sana na kuwasihi mumalize zoezi hilo la kujiandikisha ndani ya wiki 2 ikiwezekana. In fact, if you are fast enough, you can do it within 1 week. Na ni vizuri kuwa chap chap. Mungu hapendi uvivu. Uvivu ni dhambi, by the way. Kati ya dhambi kubwa 7, mojawapo ni gani? Ni uvivu. One of the 7 deadly sins ni uvivu, sloth. Usiwe mvivu. Ukisikia kitu kimetangazwa cha kanisa, fanya haraka haraka, utoke hapo. Usizembee kazi ya Mungu, asije akazembea za kwako. Kwa hiyo usiingie katika hiyo dhambi kubwa ya uvivu. It's one of the 7 deadly sins. Dhambi kubwa 7, mojawapo ni uvivu. Usikubali kuwa mvivu katika kazi za Mungu. God is good And all the time.
All the time.
Nitajua ni wangapi hapa wana dhambi hiyo ya dhambi ya uvivu. Kwa hiyo tunaandaa uchaguzi, tuanze kufikiria viongozi watakaotuongoza kwenye jumuiya zetu na vikundi vyetu na kadhalika. Tutafanya novena kabla ya hapo, kabla hatujaanza tutaandaa novena ya siku 9 kualika Roho wa Mungu atuongoze katika zoezi hilo. Na ni vizuri tukaanza kufikiria kuhusu uchaguzi ujao. Imetangazwa kwamba leo kuna kikao cha kamati ya Jubilei ambacho kimechelewa sana, kilitakiwa kufanyika huko nyuma kwa ajili ya kuhitimisha zoezi lile la Jubilei, kufanya evaluation. Evaluation inaitwaje kwa Kiswahili? Tathmini. Evaluation in Kiswahili? Tathmini, kufanya tathmini ya zoezi lile la Jubilee, maandalizi na sherehe zenyewe zilikuwaje, mapungufu, mafanikio na kadhalika. Kwa hiyo watu wa kamati hiyo watakutana leo hapa. Ningependa mwaka huu pamoja na viongozi walioko wa vijana na wengine wa kanisa na sisi sote tuangalie namna ya kuimarisha utume wa vijana, youth apostolate. How can we help our young people? Napenda, sitaki kuongea sana, lakini nalitupa kwenu mkalifikirie, Mkalidadisi na tuone namna ya kusaidia. How can we help our young people to be more active in the church, to be more alive in their faith? Hilo ningependa, mwaka huu ni wa Jubilee, huu ni mwaka wa Jubilee. Kwa hiyo ni mwaka mtakatifu, ni mwaka wa uamsho, ni mwaka wa kuimarisha imani, tajaribu kwa vijana na vile vile kwa jumuiya. This year we have to do something about our jumuiyas. We have to do something about our young people. This Jubilee year is very important. Kwa hiyo tutakaa, tutaangalia what we need to do for this holy year or Jubilee year. Mwaka mtakatifu unakuja baada ya miaka 25. So we have to take this advantage. And for those who are able to make a pilgrimage, kuna hija za huku jimbo la Boston, kuna makanisa yaliyoteuliwa kwa ajili ya hija. We can plan to do something. But also there will be the big pilgrimage anaweza kufika Roma. Kuna kufika Roma na nchi zingine chache kwa kuhiji, to make that pilgrimage this year. We have already started in 2025. Kwa hiyo kuna makundi mengi yanayojiandaa. If you are interested, you can join one of those groups for a short pilgrimage in Rome. Kuna what we call the Holy Door, mlango mtakatifu, na pia kuna neema za hija. Nisiongeze maneno mengi kwa sababu hata sauti haitoki vizuri. Tusimame tumalize ibada. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Mungu aliyewaita kutoka gizani na kuwaingiza katika nuru yake ya ajabu, apende kuwamiminia kwa hisani baraka yake na kuwaimarisha mioyo yenu katika imani, matumaini na mapendo. Na kwa vile ninyi mnamfuata kwa imani Kristo, ambaye amedhihirishwa ulimwenguni kama nuru ing'aayo gizani, awafanye ninyi pia kuwa nuru kwa ndugu zenu. Baada ya kumaliza maisha yenu hapa duniani, awajalie kumfikia yeye ambaye mamajusi walimuona kwa furaha kuu, baada ya kumtafuta wakiongozwa na nyota, yeye aliye mwanga kutoka kwa mwanga, Kristo Bwana wetu.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Tuimbe haleluya. Tuimbe haleluya. Haleluya.
Wake Baba.
Tuimbe haleluya,
Ametujia leo.
Tuimbe haleluya, haleluya, Mwokozi wa dunia.
Ale
Haleluya, kashuka kwetu sisi. Tuimbe haleluya,
mpaka ya dunia.
Tuimbe haleluya,
Yone.
Tuimbe haleluya, haleluya, Mwokozi wa dunia.
Ale Ale
Haleluya, kashuka kwetu sisi. Tuimbe haleluya,
Malaika
tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, haleluya, Mwokozi wa dunia.
Ale
Haleluya, kashuka kwetu sisi. Tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, haleluya, Mwokozi wa dunia.
Ale
Haleluya, kashuka kwetu sisi. Tuimbe haleluya,
moja.
Tuimbe